Number 6, this is very powerful.
Ya sita,
Power test power.
nguvu inapima nguvu.
Satan knows powerful ministers and fake ministers. You can pretend but not before Satan.
Unaweza ukaigiza lakini sio mbele ya shetani.
Unaigiza mbele za watu, mimi ni mwombaji, mimi ni mwombaji, usiku anakuja kukubaka, unanyuti.
You pretend before people that you're an intercessor, but at night they rape you and you mute.
Ukija mbele za watu hallelujah, hallelujah, hamjajua Mungu niliye naye.
When you come before people, hallelujah, hallelujah, you don't know the God that I have.
Madam, pretend before people but not before Satan. Satan knows your weaknesses.
Igiza mbele za watu lakini sio mbele ya shetani, anajua mapungufu yako.
Kama una kitu anajua una kitu.
If you don't have anything, he knows you don't have anything.
Hata unyanyue kwa jina la Yesu. Madam, it's not about voice, it's about authority.
Sio sauti, ni mamlaka.
Nakamata, nakamata. Madam, don't create chaos. Don't create chaos in society. Ndio hao watu wanaamka usiku, papa, oh, naangusha, naangusha, naangusha.
These are people who wake up at night and bring down.
Usiku wanaangushwa.
And where are you taking me?
Tunapoongelea nguvu za rohoni, tunaongelea nafsi yenye uwezo wa kukataa, nafsi yenye uwezo wa kupinga, nafsi yenye uwezo. Unajua, tunapoongelea rohoni hatuongelei mwili, tunaongelea roho na nafsi.
When we're speaking about the spirit, we not talk of the body. We're talking of the soul and spirit.
Mwanadamu ana eneo ngapi? Tatu: mwili, nafsi na roho.
A man has three places: the body, soul, and spirit.
Ulimwengu wa roho unadili na nafsi yako na roho yako.
The spiritual realm deals with your soul and spirit.
Jambo la ajabu sana ni kwamba roho yako inaweza ikawa iko huru, lakini nafsi yako imefungwa.
The funny thing is, your spirit might be free, but your soul captured.
Ndio jambo la hatari la ulimwengu wa roho.
That is a dangerous thing of the spiritual realm.
Your soul is free, but your spirit is in a cage.
Nafsi yako iko huru, lakini roho yako imetekwa.
That's the bad thing about the realm of the spirit.
Ndio kitu kibaya kuhusu ulimwengu wa roho.
That's why you have genuine Pentecost who worship God in truth and spirit, but their spirits are in a cage.
Ndio maana tuna Wapentekoste ambao wanamwabudu Mungu, lakini roho zao zimefungwa.
Genuinely waaminifu, hawakosi fungu la kumi, hawakosi kila kitu, hawakosi kila kitu, lakini nafsi zao zimefungwa.
They don't miss tithing, but their souls are captured.
It's not so, their spirits, nafsi zimefungwa.
Their spirit are captured. Their spirit are captured.
Your soul can be free while your spirit is in a cage. Uhuru wa kuja kanisani unakuja tu,
Freedom you to come to church, you come.
lakini nafsi imekamatwa.
But your spirit is captured.
Ngoja nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Hivi unafikiri yule unayemuotaga kwenye ndoto kuwa ni wewe, ni wewe wa mwilini?
The one that you dream that it's you, do you think it's you in the physical?
Okay. Ngoja niulize swali.
Let me ask a question.
Hivi nimeeleweka swali langu?
Is my question understood?
Kwa mfano ukalala ukaota umeenda Kariakoo, unafikiri ni wewe mwili wako umeenda Kariakoo?
For instance, you dreamt you went to Kariakoo.
No.
Do you think it's your body that went to Kariakoo?
Nafsi yako imeenda Kariakoo.
No, it's your spirit has gone to Kariakoo.
Naeleweka ninachosema?
Am I understood what I'm saying?
Ukalala ukaota unakula, unafikiri ni mtu wa mwilini?
When you sleep and dream, you're eating.
Hapana, nafsi inalishwa.
Do you think it's the body eating? But it's the spirit that is being fed.
Okay, wewe unaota unazini, eh?
You have dreamt that you're having adultery.
Unafikiri ni wewe unazini? No, nafsi inanajisika kwa njia ya zinaa.
Do you think it's you that is having adultery? It is your spirit that is being defiled through adultery.
Kwa hiyo mwanadamu ana roho, ana nafsi, ana mwili.
So a man has a soul.
Roho ya mtu inaweza ikawa iko huru kabisa, na ndio maana si kila aliyefungwa ataenda jehanamu. Kuna watu wengine mna vifungo vya kiroho ambavyo mkifa leo mnaenda mbinguni moja kwa moja,
Not everyone who is caged will not go to hell. Others have spiritual bondage. When they die today, they'll go to heaven directly.
lakini hapa duniani wamekupeleka mpera mpera.
But here on earth,
The mystery I give you today is your soul can be free, eh?
nilichokwambia leo,
But your spirit can be in a cage. And if you know, you need to know the spirit is not about your body, it's about a man you see always in a dream. Ukiona mfano usiku ya kwamba uko uchi,
if you see that when you're naked,
zile ndoto unazoziota usiku ndio zinatafsiri nafsi yako.
the dreams that you have at night, they translate your spirit.
Ukiota wamekutupa kwenye shimo,
When they've thrown you to a pit,
zinatafsiri nafsi yako, sio wewe, nafsi.
they translate your spirit, not you.
Ukiota wamekuchinja, sio wewe, nafsi.
When you dream they've slaughtered you, it's not you, it's your spirit.
Ukiota wamekuua, mwingine anaota amepigwa risasi eti amekufa, nafsi.
When they kill you, it's not you, it's your spirit.
Mwangalie jirani yako, mwambie kila yule unayemuota kuwa ni wewe kwenye ndoto
Look at your neighbor. Tell them everyone that you dream that it's you in the dream, that is your spirit.
ndio nafsi yako, sio wewe wa mwilini.
It's not you in the physical.
Yule unayemuota amechelewa airport,
The one that you dream is late at the airport, it is not you.
sio wewe, sio mwili huu, nafsi iko kwenye kifungo.
It's not the body. It is the spirit that is in captivity.
Yule unayemuota anakaa kwenye mtihani namna hii, hajui ajibu nini, sio wewe.
The one that you dream is in exam and does not know how to answer.
Is not a physical man. Mwilini anaweza kawa ni profesa kabisa, ni daktari kabisa, lakini kila siku usiku ukiota, unaota kuna mitihani huwezi kufanya.
It is not you.
Physical, you are educated man, but spiritual, your spirit is unlearned spirit.
Katika mwili wewe ni mtu msomi, lakini katika roho, roho yako ni mtu ambao haujasoma.
Nafsi yako haina elimu.
Your spirit has no education.
Physical, you are free moving.
Katika mwili unatembea huru.
Physical. But in the spirit, your spirit is in a cage.
Katika mwili, katika roho,
Ndio maana unaona mapolisi wamekuja wanakuchukua.
nafsi yako. That is why you see policemen are coming to take you.
Wanajeshi wamekusimamia.
The army
Wanakuweka kwenye, wanakusukuma, wanakufunga sero. Unaona umeingizwa hadi sero, umefungiwa huko, wamekufunga chumba cha kwanza, chumba cha ngapi?
are pushing you to prison. You're locked there, the first room, the second.
Si mwilini, mwilini si uko huru. Ukiamka utawasha gari, ukiamka utakula, ukiamka utaenda chooni, lakini rohoni wewe ni mfungwa.
Not in the physical.
Your spirit have been caged.
Nafsi yako imefungwa.
Kwa hiyo kila yule unayemuota kila siku usiku ambaye ni wewe, unamuota.
Everyone, every time you dream about yourself,
Unamuota wewe unaimba.
you dream that you're singing.
That's a good dream, my friend. That means your spirit is alive.
Hiyo ni ndoto nzuri.
Unamuota wewe anaenda kanisani, we.
You dream that you're going to church.
Yule unayemuota anapotea njia ya kuja kanisani, maanake nafsi yako imeshatengwa na kanisa.
It means your spirit is already separated from the church.
Unasema naenda kanisani, naenda kanisani.
You say you're going to church.
Unatafuta njia ya kwenda kanisani huioni, madam.
You're looking for the way to go to church.
It's not you physical.
Sio wewe katika mwili.
When you wake up, you know Goba Center. You know the direction to church.
Katika mwili unajua kwenda kanisani.
But in the spirit, your spirit have already diverted to another way.
Lakini katika roho, na roho yako imeshatengwa.
Yule unayemuota umechelewa kanisani.
That you dream that you're late to church.
Unahangaika, unavaa hichi, unavua, unaweka hichi, unavua, lakini unahangaika nadhani why?
You're dressing this and removing.
My friend, physical is not you.
Rafiki yangu, katika mwili sio wewe.
Because physical you dress well, you run to church quickly.
Katika mwili unavaa vizuri na unawahi kanisani, lakini katika roho
But spiritual, there is a delay of your spirit.
kuna kuchelewesha katika roho yako.
Nafsi yako, tofautisha nafsi na roho.
Amen.
That's why salvation is for both the body, the soul, and the spirit.
Spirit.
Okay, salvation is for both the body, the soul, and the spirit. But deliverance is for the body and the spirit, minus soul.
Amen.
Wokovu ni kwa vyote, but ukombozi unadili na nafsi
Salvation is for everything, but deliverance deals with the spirit and the body.
na mwili. Ndio maana ukiumwa tunaweza tukaja tukasema ewe pepo la ugonjwa ondoka.
That's why when you're sick, we can say demon of sickness, leave.
That's a deliverance.
Huo ni ukombozi.
Ukivamiwa na pepo hivi, tukikupeleka hospitalini si watasema una malaria kichwani?
When you're attacked by a demon, when you're taken to hospital, you say you have malaria.
Na saa zingine wataangalia hata malaria hawataiona, hawaoni, wanaona uko sawa kabisa, lakini kinachokusumbua ni nini hawajui.
And sometimes they'll check and they'll not see malaria. They'll see that you're okay. But what is troubling you, they don't know.
Kwa nini? Ukombozi unahusiana na nafsi na mwili.
Because deliverance is concerned with the spirit and the body.
Wokovu unahusiana na nafsi, roho na mwili, vyote kwa pamoja.
Salvation is dealing with the spirit, body, and soul.